Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Tunajua asilimia kubwa ya watu wanaota ndoto, mtu anapokwenda kulala anaota ndoto, na tunajua kweli zipo ndoto ambazo huwa zinatokana na shughuli za kila siku ambazo mtu anazifanya, lakini zipo ndoto ambazo huwa hazitokani kabisa na shughuli za kila siku ambazo mtu anazifanya. Na ndoto hiyo ambayo mtu anaiota huwa inakuwa imebeba maana, Ndio maana kama unanifuatilia, nimekuwa ni mtu ninayesisitiza sana kana kwamba usipende kupuuzia ndoto. Tunajua ndoto ni lugha ya rohoni inayomjia mtu wakati amelala usingizi. Ni lugha ya rohoni ambayo inamjia mtu wakati amelala usingizi. Lakini pia ndoto ambayo asilimia kubwa ya ndoto ambazo watu wanaziota huwa zinakuwa zimebeba maana. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota. Kwa hiyo kwa siku leo tutakwenda kuangalia ukiota ndoto inayohusiana na ajali, yani ukajiona ndotoni umepata ajali, au umeona ajali ndotoni. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Lakini pia nitakufundisha namna ya kufanya unapoota ndoto hii. Kuota ndoto, unajua watu wengi wanaota ndoto, lakini baada ya kuota ndoto hawafanyi kile wanachopaswa kukifanya, anapuuzia tu ile ndoto, na matokeo yake ile ndoto inakuja kutokea, inakuja kumpata kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ndoto inaanza rohoni, Mungu anaweza kuonyesha au akazungumza na wewe kupitia ndoto. Sasa leo tutakwenda kuangalia ndoto inayohusiana na ajali. Umejiona wewe umepata ajali au ukamwona mtu amepata ajali. Je, ndoto hiyo huwa inaashiria kitu gani? Kabla hatujaangalia tafsiri ya ndoto hii, ningependa kukukumbusha kama bado haujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Twende moja kwa moja tukaangalie ndoto inayohusiana na ajali. Umejiona umepata ajali au umemwona mtu unayemfahamu amepata ajali, aidha amegongwa na gari, amegongwa na pikipiki, amegongwa na baiskeli, ajali yote ile ambayo unaifahamu. Ukiona ndoto hii inayohusiana na ajali, umemwona, umejiona wewe umepata ajali, Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Lakini pia nitakuelekeza namna ya kufanya unapoota ndoto hii. Ndoto inayohusiana na ajali, ukijiona umepata ajali au mtu amegongwa na ajali ambayo unamfahamu, ndoto hii huwa inaashiria hatari au kuna matatizo mbele yako. Ndoto hii huwa inaashiria kuna matatizo yanakuja mbele yako. Ukiona umepata ajali au ukamwona mtu amepata ajali, ndoto hii huwa inaashiria kuna matatizo yanakuja mbele yako. Kwa hiyo ukiona ndoto hii huwa haiashirii jambo jema, maana yake inaashiria kuna hatari inakuja mbele yako, kuna majanga yanakuja mbele yako, kuna matatizo yanakuja mbele yako. Sasa unaweza kuwa unajiuliza nifanye kitu gani? Okay, nimeshaota ndoto hii. Je, ni jambo gani ambalo unatakiwa kulifanya? Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa upate muda wa maombi. Unatakiwa ufanye maombi. Kwa hiyo funga japo kwa siku moja, asubuhi saa 12 hadi saa 12 jioni. Naomba kubomoa na kuangusha, kupinga kila mipango mibaya ya shetani aliyoielekeza kwako. Unatakiwa uombe kuvunja. Unasema katika jina la Yesu, ninavunja kila mipango mibaya ambayo shetani ameielekeza kwangu katika jina la Yesu. Mipango mibaya ambayo shetani ameelekeza kwa watoto wangu, ambayo ameelekeza kwa marafiki zangu, naivunja katika jina la Yesu. Kila mipango mibaya ambayo shetani ameielekeza kwangu. Unaweza ukasimama kwenye maombi haya, unaweza ukasimama na kitabu cha Isaya 54 na mstari wa 14 hadi wa 17. Kitabu cha Isaya 54 na mstari wa 14 hadi wa 17 na mstari wa 14 hadi wa 17. Katika maombi haya ambayo unapokuwa unaomba, unaweza ukasimama na kitabu hichi cha Isaya 54 mstari wa 14 hadi 17, imeandikwa: utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutae moto wa makaa, Akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu. Mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo unaweza ukasimama na ile andiko unasema, katika jina la Yesu Kristo, kila silaha ya shetani, kila silaha ya adui haitafanikiwa juu ya maisha yangu. Mipango yote mibaya haitafanikiwa kwa damu ya Yesu, na iharibu katika jina la Yesu. Ile hatari inayokuja na iyasambaratisha, haitanipata mimi, haitapata dogo zangu, haitapata ndugu zangu, haitapata marafiki zangu, katika jina la Yesu. Na isambaratisha mipango yote mibaya kwa damu ya mwana kondoo, na isambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia katika maombi haya unaweza kusema na kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 121 na mstari wa kwanza. Zaburi 121 na mstari wa kwanza imeandikwa, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Kwa hiyo unaweza kuomba unasema, Bwana nilinde na kila mabaya yote yasinipate katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Kwa hiyo unaweza kusema ukasimama kwenye maombi yako haya baada ya kuota ndoto hii, ukasimama na hii kitabu cha Zaburi 121, nitainua macho yangu, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana. Kwa hiyo hata wewe msaada wako upo katika Bwana. Mwambie Mungu, katika jina la Yesu, ninavunja kila mipango mibaya ambayo iko mbele yangu katika jina la Yesu, haitanipata kwa damu ya Yesu, kwa sababu Mungu umesema kwenye neno lako, Isaya, kitabu cha Isaya 54 na mstari wa 14 hadi 17, Mungu umesema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nami natamka kwa damu ya Yesu, kila silaha ya magonjwa, iwe ni silaha yote ile ya hatari, silaha ya mipango mibaya, haitafanikiwa juu yangu, haitafanikiwa kwa marafiki zangu, haitafanikiwa kwa wazazi wangu, haitafanikiwa kwa mtu yoyote ile. Unamtaja mtu yoyote ambao umemwona kwenye ndoto. Kama ni wewe, jiombee, kataa kila mipango mibaya ambayo shetani ameipanga ili iweze kukupata. Kataa, unasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Unasema katika jina la Yesu, mipango yote mibaya haitafanikiwa kwenye maisha yangu, haitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Kataa, ipinge mipango yote mibaya, na ukifanya hivi hakika mipango hiyo haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota. Usipende kupuuzia ndoto ukasema, ni ndoto tu, nimeota tu ajali, kwa hiyo nimeota tu ajali, haina shida. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja nilikuwa Kigoma. Kuna kanisa moja nilitembelea, nilifanikiwa kutembelea pale Kigoma. Baada ya kufika pale kwenye ile kanisa, ilikuwa ni kipindi cha shuhuda, shukrani na vishirikishi. Mwanamke mmoja alisimama, yeye akawa anasema anamshukuru Mungu. Aliota amepata ajali na asubuhi yeye akapata ajali. Yaani ameota usiku wa kuamkia Jumapili kuwa amepata ajali, lakini alivyoamka hakuomba, akapuuzia tu, kaona tu hii ni ndoto tu, akaendelea kulala. Asubuhi akati anajiandaa kuja kanisani, ameshamaliza kujiandaa, akapanda bodaboda, njiani akapata ajali mbaya, lakini ashukuriwe Mungu hakuumia sana. Kwa hiyo ndoto, alipuuzia ndoto. Mungu alimuonyesha, mwanangu, fanya hivi na hivi, kuna ajali iko mbele yako, lakini unatakiwa uombe, lakini hakuomba. Kwa hiyo hata na wewe usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota. Tukutane kipindi kijacho, lakini pia kama bado hauja subscribe, hebu hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo hautakosa kipindi chetu hata kimoja. Kila tukituma tafsiri ya ndoto au tukituma vipindi vyetu vyote utakuwa wa kwanza kuviona. Kwa hiyo nikutakie mafundisho mema, jiandae kwa vipindi vinavyokuja. Vipindi viko moto na nitatoa tafsiri za ndoto mbalimbali. Mpaka sasa hivi tayari tumeshatoa tafsiri za ndoto, kwa hiyo unaweza kufuatilia, lakini pia bado tunaendelea kushusha vipindi mbalimbali. Usikose kabisa. Tukutane kipindi kijacho na.